Simanjiro, mechi inachezwa kati ya Simba na Yanga, alafu refari ni Haji Manara. Hiyo mechi itakuwaje? Yaani mtu atachezewa faulu katikati, yeye atapeleka kwenye penalty wakati hata hakuchezewa kwenye box. Uongo kweli? Au eti watu wa Yanga si mko hapa? Inachezwa mechi ya Simba na Yanga, alafu mshika kibendera Ahmed Ally. Offside zote atasema ni magoli. Uongo kweli? Tena atamwambia mshambuliaji wake baki kule kule, wewe akitupa tufunga, hakuna offside hapo. Sisi wanatulazimisha twende kwenye uchaguzi watuibie. Sisi tumekataa. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Mabadiliko kwanza, alafu tuingie kwenye uchaguzi. Na tumemwambia huyu mama tuko tayari kukuongezea hata muda, ukae hata miaka miwili, sheria zote, alafu tupige mechi once and for all, tuondoe nchi hii kwenye mikono ya manyang'au wa nchi hao. Wao wanalazimisha, wanaunda na vyama vingine vikaragosi, wanavipa hela za serikali, wanafikiri hivyo vyama vitachukua nguvu za Chadema. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Watu waliohongwa wanatushambulia kushoto na kulia, mara wanafuta ruzuku, mara si kupiga magoti. Mimi na Lissu tumekataa kupiga magoti, kamati kuu yetu imekataa kupiga magoti, chama chetu kimekataa kupiga magoti. Tunataka mabadiliko ya sheria, tushindane kwa haki. Sikilizeni ndugu zangu, nchi hii, uwanja wa ndege wa Kia uko hapo, watu wanaondolewa hapo, Wamasai wanaokaa upande wa Hai wanafukuzwa kwenye maeneo hayo. Huu uwanja aliujenga Mwalimu Nyerere. Kila mtalii akitua pale analipa dola 55, akiwa anaondoka analipa dola 55, dola 110. Huu uwanja unapitisha watalii milioni 1.5 kwa mwaka. Leo uwanja huo amekabidhiwa Muomani. Waarabu wamekabidhiwa uwanja wetu kwamba sisi hatuwezi kuuendesha. Wamepewa na ardhi, wanaondoa watu wetu kwenye makazi yao. Uongo kweli? Nchi gani hii? Bandari imekabidhiwa kwa Waarabu mpaka kiama. Bandari ni mlango wa fedha, watu wa Simanjiro. Tuna nchi sita hazina mlango wa bahari, zinatutegemea sisi. Wakinunua lori lazima lipite kwetu, wakinunua greda lazima lipite kwetu, wakinunua gari lazima ipite kwetu. Maji yapo, hayaishi leo wala kesho, yako pale. Leo bandari imekabidhiwa kwa Waarabu wa Dubai. Dubai ni jangwa. Mwaka 61 Dubai ilikuwa na watu 70,000. Leo ina watu milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Sisi wote 63 ni ndondocha, hatuwezi kuendesha bandari. Dubai watu milioni 3 ndio waendeshe bandari yetu. Inawezekanaje ya mambo haya? Ni mambo gani haya? Kwa nini Watanzania tunakubaliana na mambo haya? Leo hatuna hata kiwanda cha toothpick kutolea nyama kwenye meno. Utaajirije watu wako? Tulikuwa na General Tyres hapa Arusha, uongo kweli? Ilikuwa inatengeneza tairi za. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari ikiishiwa tairi hapa, pesa haiendi nje, inakwenda hapo Arusha, inakuajiri wewe. Wewe ukipata pesa unanunua gari, unamwajiri yule, yule anapata naye uraji kutoka kwako. Leo tairi ya bodaboda ikiisha Simanjiro Olkesmet, pesa inatoka Olkesmet inakwenda China kutengeneza ajira. Mtaundaje ajira kama tuna nchi?